Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui, Waziri wa Afya, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na ujumbe uliofuatana nao kutoka Hamid Omar Mchengerwa, Waziri wa TAMISEMI, na mawaziri wengine wote mliopo na manaibu mawaziri, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, na waheshimiwa wakuu wa mikoa wengine mliopo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa pamoja na uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na vyama vya siasa vingine mliopo, Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi, pamoja na waheshimiwa wabunge wa kamati lakini na wabunge wa Dar es Salaam, pamoja na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi mliopo nasi, Mheshimiwa Anne Makinda, Kamisa wa Sensa ya Watu na Makazi, Mheshimiwa Balozi Mohamed Haji Hamza, Kamisa wa Sensa ya Watu na Makazi, Mheshimiwa Michael Battle, Balozi wa Marekani nchini Tanzania, pamoja na mabalozi wote mnaowakilisha nchi zenu Tanzania, pamoja na wawakilishi wa taasisi za kimataifa, pamoja na development partners mkiongozwa na Ambassador Matthew Cogan, Chair wa DPG Health. Lakini pia nitambue uwepo wa Dr. Amina Msengwa, mwenyekiti wa Bodi ya Usimamizi Ofisi ya Taifa ya Takwimu, vile vile dadangu Amina Salum Ali, mwenyekiti wa Bodi ya Taifa ya Takwimu, Dr. John Jingu, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, na makatibu wakuu na manaibu wote mliopo hapa, Dr. Albina Chuwa, Mtakwimu Mkuu wa Serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ndugu Salum Kassim Ali, Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, watendaji wakuu wa serikali zote mbili mliopo hapa, wenza wa viongozi wetu mlioko hapa, viongozi wa dini mliopo nasi, wageni waalikwa, wanahabari, vikundi vya burudani, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu kwa rehema ya uhai aliyotujalia na kutuwezesha kukutana hapa leo. Tumekutana leo kupokea au kuzindua ripoti hii muhimu kwa ustawi wa taifa letu, pamoja na kugawa vifaa tiba na magari ya kubebea wagonjwa. Nimshukuru sana Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, kwa kunialika kushiriki tukio hili muhimu. Waheshimiwa, uzinduzi tunaofanya leo wa ripoti ya utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria Tanzania kwa mwaka 2022 unatokana na msisitizo unaowekwa na serikali kuhakikisha kwamba tunakuwa na takwimu sahihi zinazotuongoza katika kuandaa mipango ya maendeleo. Ripoti inatupatia takwimu ambazo zina umuhimu sana kwetu kama watunga sera na watekelezaji wa sera. Hivyo niwashukuru viongozi na wafanyakazi wote wa Wizara ya Afya au Wizara za Afya za pande zote mbili za Muungano, Tanzania Bara na Zanzibar, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi za Taifa za Takwimu zote mbili Bara na Zanzibar, na Taasisi ya Chakula na Lishe kwa kazi kubwa ya kuratibu utafiti huu. Kwa pamoja mmelisaidia taifa letu kuongeza utajiri wa takwimu rasmi za nchi yetu zitakazotusaidia kupanga, kufuatilia na kutathmini mipango ya maendeleo ya jamii yetu. Katika kuweka mipango ya maendeleo, takwimu tunazozikusanya zinatupatia kigezo kizuri cha kupima maendeleo yaliyopatikana kutokana na uwekezaji wa serikali na wadau wengine. Aidha, takwimu ni muhimu sana kutupa picha kamili zaidi ya ukubwa wa changamoto zilizopo kwenye sekta ya afya. Vile vile, kwa wataalamu Tukiwa na takwimu tunaweza kufanya tathmini na uchambuzi mzuri zaidi wa hali iliyopo na kubainisha hatua za kuchukuliwa. Kwa ujumla, takwimu hizi ni muhimu sana katika kutuwezesha kuweka sera, mikakati na mipango ambayo itatuwezesha kufanya maendeleo zaidi katika sekta ya afya na kufikia malengo yetu. Hivyo basi, sina budi kutambua mchango wa wadau wa maendeleo katika kuandaa ripoti hii. Wadau hao ni USAID kupitia ubalozi wa Marekani, SIDA, CDC, FCDO, GIZ, Hilton Foundation, Irish Aid, Nutrition International, ubalozi wa Norway, UNICEF, Global Fund, Bill and Melinda Gates Foundation na ICF. Tunawashukuru sana kwa michango yao kwetu. Kwa namna ya kipekee pia nisisitize kwamba serikali itaendelea kufanya kazi na asasi za kiraia na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa manufaa ya watu wetu na maendeleo ya taifa letu. Hapa napenda kuitambua taasisi ya Kitanzania Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa mchango wake kwenye utafiti wa ripoti hii. Asanteni sana. Ndugu wananchi, kama ilivyoelezwa kwa ufasaha na waheshimiwa mawaziri kwamba matokeo chanya yaliyobainishwa na utafiti huu yanadhihirisha matokeo ya uwekezaji mkubwa unaoendelea kufanywa na serikali tukisaidiana na wadau wa maendeleo katika sekta ya afya. Jitihada hizo za serikali pia ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama changu kama alivyosema Mheshimiwa Mazrui, ilani ya chama changu lakini kuwahudumia wote. Ilani ya Chama cha Mapinduzi katika ukurasa 136 ibara ya 83B imeitaka serikali kuimarisha upatikanaji wa dawa, vifaa, vifaa tiba, vifaa saidizi na vitendanishi kulingana na mahitaji katika ngazi zote za utoaji huduma za afya nchini. Na nadhani ripoti ya Waziri wa Afya imeeleza yote haya kwamba tumeyafanyia kazi vyema. Mengi yaliyofanywa na serikali yalikwishaelezwa na waheshimiwa mawaziri na mengine zaidi mmeyashuhudia kwa macho yenu wenyewe. Katika hatua nyingine, leo hii tumegawa magari 216 ya kubebea wagonjwa na magari 153 kwa ajili ya usimamizi na uratibu wa shughuli za afya na utoaji wa huduma za mkoba katika halmashauri zetu. Hapa nataka niseme kwamba haya magari tuliyogawa leo 216 ni kati ya magari 989 ambapo 369 tumeshayapokea, 216 ambulances, 153 ya ufuatiliaji. Kwa hiyo bado magari zaidi yanaendelea kuja. Lakini niseme hali halisi ilivyo sasa ni kwamba hali ya magari ya wagonjwa nchini, tuna magari 444 ambayo 213 ni mabovu kabisa, mabovu kabisa, na halmashauri 33 hazina gari hata moja la wagonjwa. Sasa kwa mgao huu wa leo na magari yanayokuja, kila halmashauri itapata gari la wagonjwa. Vile vile serikali imegawa seti 123 za vifaa vya huduma kwa watoto wachanga na wenye uzito pungufu, mashine 125 za mionzi, yani ultrasound. Aidha tumetoa mashine 140 za kutibu dalili za awali za saratani ya mlango wa kizazi kwa kina mama. Vifaa vyote hivi vitasambazwa kwenye hospitali za halmashauri na vituo mbalimbali vya afya hapa nchini. Ndugu wananchi, haya ni baadhi tu kati ya mengi tunayoendelea kuyafanya kwenye sekta hii ya afya. Lengo letu likiwa ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 nayoitaka serikali kuimarisha huduma za afya ya mama na mtoto na kuzitoa bila malipo ili kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto wenye umri chini ya miaka 5. Ndugu wananchi, Ripoti tunayoizindua leo inaonyesha kuwa vifo vitokanavyo na uzazi vimepungua kwa kina mama toka vifo 530 kwa kila vizazi hai 100,000 mwaka 2015-16 hadi kufikia vifo 104 kwa kila vizazi hai 104 kwa kila vizazi hai 100,000 mwaka huu, mwaka jana 2022. Hiyo ni hatua kubwa ndugu zangu, ni hatua kubwa. Kwa maneno mengine, tangu mwaka 2015-16 kiwango hiki kimepungua kwa 80%. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuendelee kupunguza. Kwangu binafsi kama kiongozi na kama mzazi, naijua vyema kazi inayofanyika kule ndani, na kutoka huko hai basi ni baraka ya Mungu. Sasa ni baraka ya Mungu, lakini ni serikali kujipanga na vifaa ili matatizo yanapotokea basi uweze kusaidiwa kwa haraka. Na kwa sababu tumeshapita huko, hata Umi alishapita huko, kwa hiyo tukasema tufunge kibwebwe, tuifanye hii kazi, tupunguze 80% si haba. Kwa hiyo hilo ni jambo la faraja kwetu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuwa tutaona jitihada za makusudi zinazofanywa kwenye sekta ya afya zinaleta matokeo chanya. Tukilinganisha na shabaha ya malengo ya maendeleo endelevu SDG, SDG zimetuagiza mpaka ikifika mwaka 2030 vifo vitokanavyo na kina mama wakati wa uzazi visizidi 70 kwa vizazi hai 100,000. Sasa tuko 104. Safari yetu mpaka 30 tunaweza tukafikia hii target. Mwelekeo wetu ni mzuri. Kwa hiyo ndugu zangu wauguzi, madaktari, wakunga, tusibweteke. Twendeni tukaze mwendo. Vifaa vipo, tukafanye kazi kuokoa uhai wa wenzetu. Ndugu wananchi, ripoti hii inaonyesha pia kwamba kunaendelea kupungua vifo vya watoto walio chini ya miaka 5. Amesema Mrisho Mpoto hapa, vilikuwa 67 kwa kila vizazi hai 1000 mwaka 15-16, na sasa tuko vifo 43 kwa kila vizazi hai 1000. Kwa upande wa vifo vya watoto wachanga, hapa bado tuna kazi ya kufanya kwa sababu tumepungua kwa 1%. Na hapa inawezekana kabisa kwamba hatukuwa na vifaa. Kuna kipindi Mungu alitaka nikaone kinachotokea kule kwenye watoto njiti. Nilipata kijukuu kikawa njiti, kimezaliwa kabla. Nilipokwenda kumwangalia hospitali, nikaikuta hali ambayo ilinitoa machozi tena kwa mara nyingine. Mashine hakuna, vitoto vimepangwa kwenye mashine moja, vinalia huko, vingine vimewekwa wekwa, vingine viko na mama zao hapa, wanahangaika nao, vinazunguka. Nikataka kukiona cha kwangu kimewekwa juu ya meza hivi, kinapigwa na taa kwa juu. Nikasema mbona mmemweka hapa? Akasema huyu ndo anapata joto hapo, anapata uhai wake. Nikasema hii hali hairidhishi. Leo nashukuru Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumegawa vifaa 123, waziri, 123 vya watoto njiti, na bado tumeambiwa kuna hospitali 80 na ngapi? 80 bado hazijapata, lakini bado na hospitali za mikoa 4 nadhani bado hazijapata vifaa. Niwahakikishie kwamba tutanunua, kila hospitali itakuwa na vifaa hivi vya watoto njiti, kila hospitali. Sasa kwa mujibu wa shabaha iliyowekwa na Umoja wa Mataifa kwenye malengo ya maendeleo endelevu SDGs, ifikapo mwaka 2030 idadi ya vifo vya watoto wachanga havitakiwi kuzidi 12 katika kila vizazi 1000. Sisi bado tuko kwenye 24. Kwa hiyo bado tuko nusu, tuna safari bado ya kwenda. Lakini tunapoongeza jitihada kununua vifaa na vitu vingine, Idadi ya vifo itaendelea kupungua, lakini pia utaalamu pia tunaendelea kusomesha wauguzi, madaktari ili kutoa huduma bora na kupunguza idadi hii ya vifo. Kwa hiyo safari yetu tuko nusu kufikia malengo ya SDG. Inshallah Mungu atatujalia tutafika. Hata hivyo, pamoja na maendeleo haya hatutakiwi kubweteka, bado tufanye kazi ili kufikia yale malengo. Sote tunao wajibu wa kuendelea kuyalinda maisha ya watoto wetu, tutimize wajibu wetu. Ndugu wananchi, ripoti hii pia inaonyesha kuwa kumekuwa na mafanikio katika kupunguza kiwango cha mimba za utotoni hadi 19. Kiwango hicho kimepungua kutoka asilimia 27 mwaka 2015-16 hadi asilimia 22 mwaka 2022. Tumepunguza kwa asilimia 5 nadhani. Tumeona mikoa ya Dodoma, Kigoma, Tabora na Shinyanga imepunguza kiwango cha mimba za utotoni kwa kasi kubwa zaidi ikilinganishwa na mikoa mingine. Hili ni jambo zuri na la kupongezwa. Hongereni mikoa hiyo. Pamoja na kupungua kwa kiwango cha mimba za utotoni kwa ujumla, ninaamini bado tunaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa mujibu wa ripoti hii, mikoa inayoongoza kwa kuwa na kiwango kikubwa cha mimba za utotoni ni Songwe asilimia 45, Ruvuma asilimia 37, Katavi asilimia 34, Mara asilimia 31 na Rukwa asilimia 30. Aidha, katika mikoa ya Dar es Salaam, Njombe na Ruvuma viwango vya mimba za utotoni vimeongezeka, yaani imerudi nyuma. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, Chalamila uko wapi? Upo? Kwa mkoa wako wa Dar es Salaam mmerudi nyuma kutoka asilimia 11.9 sasa mko asilimia 18.1. Mmelegeza wapi sijui, kajiangalieni, mwalinde watoto wenu. Njombe wametoka asilimia 19.7 wamepanda mpaka asilimia 25.5. Kuna nini? Kajiangalieni. Ruvuma mmetoka asilimia 32 mmekwenda asilimia 37.2. Kwa hiyo kaangalieni what are the causal factors, mzifanyie kazi, mrudi mlikokuwa. Ninatoa wito kwa wazazi na walezi wenzangu, tuendelee kuwalinda mabinti zetu ili wasiingie kwenye mtego wa mimba za utotoni. Aidha, nisisitize umuhimu wa wazazi kuhakikisha watoto wanakwenda shule, na serikali tunajitahidi sasa hivi pesa nyingi sana kujenga mabweni ya watoto wa kike wabakie maeneo ya shule, wasiende na kurudi kukimbia mimba za utotoni. Kwa hiyo kazi bado ipo, watoto ni wengi, shule ni nyingi, ujengaji wa mabweni una gharama zake. Kisha kulijenga bweni kuna maintenance, kuna kuwatunza watoto walioko kwenye bweni, kula asubuhi, mchana na jioni. Lakini kama serikali tunajitahidi, tunaomba na wazazi na nyinyi mfanye upande wenu. Ripoti hii inaonyesha mchango wa kupata fursa ya elimu katika kupunguza visa vya mimba za utotoni. Watoto wakielimika, wanapata elimu kidogo, haya mambo na yenyewe yanapungua. Tunatamani watoto wetu wa kike wapate muda wa kufurahia ujana wao na kunufaika na uwekezaji unaofanywa na serikali katika sekta ya elimu. Tusiwaharakishe kuwaingiza kwenye majukumu ya uzazi au ulezi wakati nao wanahitaji kulelewa. Mtoto anamzaa mtoto, huyu bado mtoto anahitaji kulelewa, lakini ana mtoto. Sasa mama, unalea watoto wawili, unalea mtoto wako na mtoto wa mtoto wako. Kwa hiyo tusiwaharakishe huko. Kwa upande mwingine, ripoti imebainisha ongezeko la wajawazito wanaojifungulia kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Tunaona kwamba kumekuwepo na ongezeko kutoka asilimia 63 mwaka 2015-16, sasa hivi ni asilimia 81 wakina mama wanakwenda kwenye vituo vya afya. Huko nyuma labda vituo vilikuwa mbali, sasa vituo vimesogezwa karibu, lakini pia na kampeni ili ajiongeze tuwavushe salama. Kina mama wengi walikuwa hawaamini kwenda kujifungulia hospitali.
Kampeni ile imewafanya wasogee kwenye maeneo ya hospitali, lakini pia huduma zinazotolewa na zenyewe zinawavuta kwenda kujifungulia hospitali. Kwa haya ni maendeleo makubwa. Haya ni matokeo ya uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali katika ujenzi wa miundombinu ya afya kupitia kodi zinazolipwa na wananchi, lakini pia msaada wa wenzetu wa shirika wa maendeleo. Niwapongeze sana wananchi na kuwasihi muendelee kuwa wazalendo na kulipa kodi stahiki ili tuendelee kuboresha huduma mbalimbali ikiwemo huduma za afya. Hii itatuwezesha kuzidi kuongeza idadi ya Watanzania wanaojifungulia kwenye vituo vya afya. Ndugu wananchi, kupitia ripoti hii tumebaini kwamba kitaifa kiwango cha udumavu kwa watoto chini ya umri wa miaka 5 kimepungua kutoka asilimia 34 mwaka 15-16 hadi asilimia 30. Kwa hiyo tumepunguza asilimia hiyo ndogo, lakini tumepunguza. Aidha, udumavu mkali umepungua katika mikoa ya Tanga na Dar es Salaam. Kwa mkoa wa Tanga, udumavu umepungua kutoka asilimia 14.8 hadi 5.5. Hongereni sana Tanga. Sijui waziri una miujiza gani huko. Wakati mkoa wa Dar es Salaam umepungua kutoka asilimia 3.8 sasa wako 0.9, karibu asilimia 1. Chalamila, ukijitahidi kidogo huna wadumavu Dar es Salaam. Dar es Salaam inakuwa bongo kweli kweli. Sasa nitumie fursa hii kuipongeza mikoa hiyo kwa hatua mliofikia. Msibweteke, mhakikishe mnaondosha kabisa kiwango cha udumavu. Ndugu wa viongozi na wananchi, Ilani ya Chama cha Mapinduzi ilielekeza serikali kutekeleza mikakati ya kupunguza idadi ya watoto chini ya miaka 5 wenye udumavu na ukondefu kwa kiasi kikubwa zaidi. Hivyo nikisoma kasi ya kupungua kwa udumavu nchini, ninaona bado tunalo jukumu kubwa la kufanya. Ripoti hii inatueleza kwamba watoto 300 kati ya watoto 1000 kwenye jamii yetu wana udumavu. Hii ni kiwango kikubwa. Hii ni 1/3, si ndio? 1/3, robo nani wanasema nini? Robo moja. 1/3, theluthi moja ya watoto wetu bado wako kwenye hali ya udumavu. Kinachosikitisha zaidi ni kwamba mikoa yenye viwango vya juu vya udumavu ni wataji Halima Dendego kwako, Njombe, Mtaka yuko wapi? Njombe kwa Dendego ni asilimia 57, Njombe asilimia 50, Rukwa asilimia 50 na Geita asilimia 39. Sasa hii hairidhishi hata kidogo, hata kidogo. Mwende mkarekebishe. Na ukiangalia mikoa hii ni mikoa ambayo vyakula vya aina vyote vinapatikana. Vyote vinapatikana. Ni kujipanga, elimu na kina mama kuwa na muda wa kushughulikia watoto wetu. Kina mama anaondoka asubuhi, walikuwa wanasingizia kwanza kufuata maji. Sasa hivi maji yako kila pahali. Kila pahali tumepeleka maji. Coverage tuko karibu asilimia 84. Kwa hiyo maji sasa sio sababu tena. Lakini wakina mama wanatoka asubuhi, anaacha uji jikoni, anakwenda shamba, mtoto anapewa ulanzi, sijui ulanzi, sijui udude gani. Anaachwa na mtoto mwenziwe. Akiamka utampa uji, wote watoto. Yule mmoja keshamishwa ili alale muda mrefu. Analala mpaka mama akirudi. Akiamka mapema amepata mlo mmoja tu wa uji. Lakini akiukuta, pengine yule aliyeachiwa mtoto akiamka umpe uji anaunywa yeye na wenziwe. Si wote watoto wanakunywa, mtoto akiamka hakuna uji. Kwa hiyo nadhani ni tabia, marekebisho ya tabia zaidi kuliko kutokuwa na nyenzo za kuondosha udumavu. Kwa nadhani tuendelee kuelimisha wakina mama kwenye maeneo hayo ili waachane na hayo. Chama pia kilielekeza Serikali kupanua wigo wa uelimishaji na uhamasishaji wa masuala ya lishe kupitia majukwaa mbalimbali, na hayo tumeendelea kuyafanya, lakini bado jitihada inatakiwa. Ndugu viongozi na wananchi, suala la udumavu lichukuliwe kwa uzito mkubwa. Hili ni suala la ustawi wa jamii na ni suala la usalama wa nchi. Miongoni mwa athari za muda mrefu za udumavu ni kupunguza uwezo wa watoto kujifunza, kuongeza hatari za kupata changamoto za kiafya ukubwani na hivyo kuathiri nguvu kazi ya taifa letu. Ndio maana ninasisitiza umakini kwenye lishe ya watoto au watoto wetu katika siku 1000 za kwanza. Ndugu zangu wakuu wa mikoa, tumesainiana mikataba ya lishe. Sasa hii matokeo yanayoonyeshwa hapa, wakati tulisaini mikataba tunakwenda kushughulika huko, na taarifa imetuambia hapa bajeti ya lishe imeongezeka kutoka ilivyokuwa, tumeongeza. Sasa kama mnatumia bajeti ya lishe kulipana vikao vya lishe maposho, hebu badilisheni mtindo. Bajeti ile iende kwenye afua kuliko kwenye kulipana posho za vikao. Kwa hiyo niwaombe sana hili mkalishughulikie. Hii ni aibu kuwa na watoto wa uzito mdogo, udumavu, nini. Utakuja kukuta taifa hapa robo theluthi nzima ya watu hawaeleweki eleweki. Sasa hii sio hali nzuri. Ndugu zangu, habari njema kuhusu udumavu ni kwamba udumavu unazuilika. Sio maradhi ambayo yakiingia hayarekebishiki. Tukienda na afua zile za kiafya tunarekebisha na udumavu unaondoka. Hivyo basi niwaombe sana watoa huduma kufanya wanavyoweza kuelimisha wazazi ili tunusuru afya za watoto wetu. Ndugu wananchi, kufuatia kusema hayo, nihitimishe kwa kusema kwamba sekta ya afya ina umuhimu wa kipekee kwa kuwa inagusa maisha ya Watanzania na ustawi wa taifa letu. Kwa msingi huo, niwapongeze tena kwa kuandaa ripoti hii au ripoti hii muhimu itakayosaidia katika kuweka mipango na mikakati yake na kuboresha sekta ya afya na kuboresha huduma za afya kwa Watanzania. Mwisho, nitumie fursa hii kutoa maelekezo yafuatayo. La kwanza, naielekeza Tume ya Mipango kuhakikisha wanatumia matokeo ya ripoti hii katika maandalizi ya dira mpya ya maendeleo na mipango mbalimbali ya kitaifa. Na kwa maana hiyo, sio mipango peke yake, hata mipango yetu ya kisekta ende ikatumie takwimu hizi na tujipange kuendana na takwimu hizi. Lakini la pili, leo nimekabidhi magari ya kubebea wagonjwa na magari ya usimamizi shirikishi, vifaa tiba na vifaa vya huduma mbalimbali kwa halmashauri mbalimbali. Natoa maelekezo kwa halmashauri kusimamia vifaa hivi ili vitumike ipasavyo na vitusaidie kuboresha huduma za afya. Lakini maelekezo zaidi ni kwa waganga wakuu wa mahospitali yaliyopata vifaa hivi na watumiaji wa vifaa hivi kwenda kuvitumia vyema, viendelee kutoa huduma kwa muda mrefu zaidi kama tulivyovikusudia. Vifaa hivi ni ghali, ni vifaa vya kisasa. Wale watakaovitumia wafundishwe ipasavyo jinsi ya kuvitumia ili tusikae miezi miwili mitatu vifaa vimeharibika. Mmesikia hapa ni matrilioni yametumika katika kutafuta afua hizi. Tatu, Wizara ya Afya na TAMISEMI mahakikisho hospitali zote nchini zinakuwa na wodi maalum za watoto wachanga. Amesisitiza Mpoto hapa na alisema mara tatu, wodi maalum, wodi maalum mara tatu. Tumeshafanya, tuendelee kufanya. Neonatal care units kila hospitali, huduma maalum za watoto wachanga. Aidha, hakikisheni wodi hizo zinakuwa na watumishi wenye ujuzi, vifaa tiba na dawa muhimu kwa watoto wachanga. Nne, Wizara ya Afya, TAMISEMI na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, shirikianeni kubeba ajenda ya udumavu na kuiwekea mpango wa utekelezaji.
Aidha, mpanue wigo zaidi wa uelimishaji na uhamasishaji wa masuala ya lishe kwa lengo la kupunguza zaidi viwango vya udumavu nchini. Jengine, kama nilivyosema mapema, vifo vya watoto wachanga bado hatujafanya vizuri. Kwa hiyo tuweke nguvu kwenye kunusuru vifo vya watoto wachanga. Inawezekana labda watoto wengi waliokuwa wakifa ni wale ambao vifaa vyao havipo. Leo vifaa vimegawiwa, vingine vitakuja. Kwa hiyo tujitahidi kupunguza vifo vya watoto wachanga. Swala jingine kwa wakurugenzi wa halmashauri zote, kutenga rasilimali fedha za mapato ya ndani. Kutenga rasilimali fedha za mapato ya ndani kwa ajili ya kugharamia huduma za afya katika ngazi ya msingi huko. Lakini vile vile wakuu wote wa mikoa ambao mikoa yao iko nyuma katika kuzuia mimba za utotoni na ile yenye viwango vikubwa vya udumavu wajitathmini na kuweka mikakati ya kubadilisha hali hiyo. Nirudie tena, wajitathmini na kuweka mikakati ya kurekebisha hali hiyo. To the development partners, the journey to meeting SDG goals in the health sector is very much possible. So we humbly request you to hold our hands to that journey to reach 2030 with a better standard of the achievement of those goals. So hold our hands, let's move together to 2030 accomplishment of the SDG goals. Hitimisho. Nihitimishe nikimalizia kwa kushukuru na washukuru sana watumishi wote wa sekta ya afya, waziri na timu yako, waganga wakuu wa ngazi zote, madaktari, wauguzi, wasimamizi wa huduma za afya, maofisa mbalimbali katika serikali za mitaa kwa mafanikio haya makubwa. Niwaombe, tumeshafanya mengi katika kuimarisha sekta hii, na sasa tunapoendelea twende tukasimamie ubora wa huduma za afya. Kama ni kujenga, tumeshajenga vya kutosha, vifaa tumenunua, tunaendelea kununua, mafunzo tumetoa, tunaendelea kutoa, kusomesha madaktari, wataalamu. Twendeni tukasimamie ubora wa sekta ya afya. Tanzania tuko vizuri sana. Mheshimiwa Waziri amesema hapa, nchi zinazotuzunguka tegemeo lao ni Tanzania. Na ni kweli, juzi nilipokuwa Zambia, moja katika MOU tulizozizungumza ni MOU wa Zambia kuleta wagonjwa wao Tanzania, hasa wagonjwa wa kansa. Kwa hiyo tuna maeneo Tanzania tumefanya vizuri. Twendeni tukasimamie ubora sasa wa afya. Wakati tunatengeneza tunasimamia ubora, huku tunaendelea kuongeza huduma za afya. Lakini pia niwashukuru sana kwa namna pekee, niwashukuru na kuwaenzi waliofanikisha ripoti hii. Tunawashukuru na kuwaenzi na kuhakikisha kwamba matokeo ya ripoti hii yanakuwa chachu ya kufanya maboresho zaidi kwenye sekta ya afya na huduma za jamii. Maana yake nini? Maana yake matokeo haya tunakwenda kuyatumia kikamilifu kwenye kufanya maboresho kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo tunawashukuru wote walioshiriki katika utafiti huu na kutuletea matokeo haya. Baada ya maelezo haya, sasa ninayo furaha kutangaza kwamba ripoti ya utafiti wa afya ya uzazi na mtoto Na viashiria vya malaria Tanzania kwa mwaka 2022 sasa imezinduliwa rasmi.
Naomba tuendelee kukaa chini.
Asanteni kwa kunisikiliza. Na sasa katika uzinduzi kuna kitu nataka kukifanya hapa kuashiria tumezindua rasmi.
Tuendelee kubaki tumekaa mpaka tukio likamilika.
Tayari. Aha. Fateni hiyo green inayonyanyuka pale. Kuna kitu green kinakuja juu, ndio uzinduzi wenyewe huo. Na mama yuko hapo kalala. Sijui kama nitaweza kusoma na miwani yangu kutoka huko. Tanzania naiona vizuri, 2022 naiona vizuri. Hebu aliyeko karibu pale atusomee hiyo nani inasemaje? Aliyeko karibu pale kwenye ile bana apewe kipaza sauti atusomee inasemaje.
Demographic and Health Survey and Malaria Indicator Survey, TDHS MIS 2022, Tanzania.
Aya, wale wa mabomba sasa.
Naomba sasa tusimame tupige makofi mengi sana. Tumshangilie Mheshimiwa Rais.